Hujambo na karibu sana katika kusikiliza Kesha la Asubuhi, na leo ni Januari 26 na kichwa cha somo kinasema Kumbukumbu Takatifu. Fungu ni katika Zaburi 111 fungu la 4, nalo limeandikwa, amefanya ukumbusho wa matendo yake ya ajabu. Bwana ni mwenye fadhili na rehema. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, asante sana kwa siku tena ya leo. Muda huu tunaposoma neno lako, fungua akili zetu, tusaidie tuelewe, katika jina lako Yesu Kristo. Amina. Pale Edeni, Mungu alisimika kumbukumbu ya kazi yake ya uumbaji kwa kuweka baraka zake katika siku ya saba. Sabato ilikabidhiwa kwa Adamu aliye baba na mwakilishi wa familia yote ya wanadamu. Kuadhimishwa kwake kulipaswa kuwa tendo la kukiri kwa shukrani kwa upande wa wote watakao kaa juu ya dunia, kwamba Mungu alikuwa muumba wao na enzi yao kuu inayostahili, kwamba walikuwa kazi ya mikono yake na raia wa serikali yake. Hivyo taasisi hiyo ilikuwa ukumbusho kabisa na ilitolewa kwa ajili ya wanadamu wote. Hakukuwa na kitu ndani yake kilichojificha au cha kuzuiliwa kwa watu wowote kuitunza. Vitu vyote viliumbwa na Mwana wa Mungu. Hapo mwanzo kulikuwako na Neno, naye Neno alikuwako kwa Mungu, naye Neno alikuwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasiko yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Yohana 1 fungu la kwanza hadi la 3. Na kwa kuwa Sabato ni kumbukumbu ya kazi ya uumbaji, ni ishara ya upendo na uweza wa Yesu Kristo. Sabato inavuta mawazo yetu kuvitazama viumbe vya asili na kutuleta katika ushirika na Muumba. Katika wimbo wa ndege, sauti tulivu ya miti na muziki wa bahari, bado tunaweza kusikia sauti ya yule ambaye alizungumza na Adamu katika Edeni wakati wa mchana tulivu. Na tunapotazama uweza wake katika viumbe vya asili, tunapata faraja kwa kuwa neno lile lililoumba vitu vyote ndilo linalotamka uzima kwa ajili ya nafsi. Mungu amempatia mwanadamu siku sita za kufanya kazi, lakini aliitakasa siku ya pumziko lake, akaitoa kwa mwanadamu ili aitunze huru mbali na kazi zote za kidunia. Mungu aliupatia ulimwengu ukumbusho kwa kuitenga maalum siku ya Sabato. Hakutenga tu siku moja na siku yoyote katika zile saba, bali siku moja mahususi, siku ya saba. Na kwa kuitunza Sabato tunaonyesha kuwa tunamtambua Mungu kuwa Mungu aliye hai, muumbaji wa mbingu na nchi. Laiti kama Sabato ingetunzwa ipasavyo wakati wote, kamwe kusingekuwa na mtu asiyemwamini Mungu au mwabudu sanamu.